Yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu.
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, umenibariki. Only you, only you, El Shaddai.
Jesus,
Oh yeah,
my God,
Adonai, only you Jesus.
Jesus,
Niwe unanitosha mimi, niwe unanifaa daima, only you.
Ni Mungu ambaye tumeliona pendo la kwako katikati ya maisha yetu. Umekumbuka rehema nyingi mno. Tumesogea kwako e Bwana. Ni siku pekee uliyoikusudia kwa ajili ya amani na rehema, kwenda kuungana na kuwa mwili mmoja. Na sisi ambao tumeungana pamoja nao tunatamani nguvu za kutusaidia. Wewe peke yako kaonekane katikati ya ibada hii, na wingu la kwako likaambatane pamoja nasi. Tunapinga hila za adui na chochote awezacho kukiachilia adui shetani hakina mamlaka. Sawasawa na neno la kwako tuonekanie Bwana, uwe mwanzo kwetu, uwe mwisho kwetu. Ndivyo tunavyojikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kuamini, amen.
Ibada hii ya ndoa takatifu baina ya Amani Emmanuel Mbwaga na Rehema Musa Misile, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sasa natangaza tangazo la ndoa. Natangaza habari ya ndoa kati ya Emmanuel na Rehema. Pakiwa na mtu kwenu ajuaye sababu ya haki iwezayo kuzuia ndoa hii, imempasa kusema sasa. Hii ni mara ya mwisho katika kuwauliza haya. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona mkono ulionyooshwa kupinga ndoa hii. Zikipita dakika mbili hakuna mkono ulionyooshwa, maana yake ni ndoa salama. Haleluya. Tumshangilie Bwana Yesu. Maana yake akitokea baada ya hapo tunamkatakata na visu. Lakini sijaona furaha, sijaona furaha. Nataka kuona furaha kabla hatujaanza ndoa. Hebu naomba tuimbe pambio linalotuonyesha kwamba hii ni ndoa, hii ni sherehe, sio msiba. Wote tucheze, tufurahi, tumfurahie kijana wetu Amani ambaye Mungu amempa nafasi ya kufunga ndoa. Hebu karibuni kwa wimbo.
Mimi kwa kweli sina mengi, nipende tu kuwakaribisha kwamba watumishi wa Mungu karibuni, na pia nipende kumshukuru Baba. Sina mengi, ila nasema karibuni. Sisi ndo Wanambwaga tunakaribisha na Mungu abariki. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mimi pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kunipa uhai kufikia siku hii ya leo, kwa sababu siku kama hii kwangu mimi ilikuwa ni mtihani, lakini namshukuru kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu ameniweza kunifikisha siku hii ya leo, na tupo kwenye ibada hii ya ndoa ya binti yangu. Labda tu niwape faida kwa wageni, mimi ndiye baba yake wa Rehema. Nasema asanteni sana.
Haya, tupokee huo ukaribisho kwa mzazi wa Amani na mzazi wa Rehema kwa makofi matatu, 1 2 3. Asante. Wale tuliona liturujia tuangalie ukurasa wa 40. Tuombe. Bwana Mungu, utusaidie katika mambo yetu yote kwa neema yako njema. Utubariki kwa msaada wako. Tulitukuze jina lako katika matendo yetu yote, tukianza, tukiyafanya, tukiyamaliza, na mwisho tupate uzima wa milele kwa ajili ya rehema zako. Amen. Ndugu zangu wapendwa, tupo hapa machoni pake Bwana Mungu kwa sababu mwanaume huyu na mwanamke huyu wanataka kuungana pamoja katika ndoa ya Kikristo iliyo takatifu na yenye heshima, kwani imeagizwa na Mungu mwenyewe na imechaguliwa kuonyesha mfano wa siri ya ushirika wa Kikristo na kanisa lake. Bwana wetu Yesu Kristo ameiheshimu ndoa alipokwenda Galilaya na kufanya ishara kule. Imeandikwa katika maandiko ya kwamba yatupasa kuiheshimu sana ndoa hii iliyoagizwa na kuamriwa na Mungu. Kwa sababu hii si haki mtu mwingine yeyote kuiingilia bila hofu, wala si haki kwa mtu yeyote kuidharau, lakini yawapasa wote kwanza kufikiri kwa taratibu juu ya yote yaliyoandikwa kuhusu asili yake na namna yake. Ndoa imeamriwa ili watu wawili, mume na mke, washirikiane na kusaidiana na kutulizana katika siku njema na katika siku nzito, na kwa sababu ya kwamba watoto walelewe vema, kumcha na kumpendeza Bwana Mungu wetu, na jina lake litukuzwe. Amen. Sasa tusikilize kwaya tatu: kwaya ya Uinjilisti Moria, kwaya ya Sinai na kwaya ya NITC. Alafu tutaendelea.
Katoa wosia utakaotunza ndoa yetu. Leo mchungaji katoa wosia utakaotunza ndoa yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Baba Askofu, makamu mwenyekiti wa jimbo na makuhani wengine kwa kufuata itifaki. Ninamshukuru sana Mungu ambaye ameniwezesha kuwepo mahali hapa kwa ajili ya tendo kubwa la kuja kushuhudia mdogo wangu Amani Mbwaga akifunga ndoa. Ninamshukuru mno Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee Pia niwashukuru wote ambao mmejumuika pamoja nasi. Baba amesema nisiseme kama Mbwaga, lakini inaniwia vigumu kwa kweli. Niwashukuru wote ambao mmeshiriki pamoja nasi kutunga mkono kwa ajili ya tendo hili kubwa. Lakini kwa nafasi ya pekee nikushukuru sana sana Baba Askofu kwa ajili ya kukubali ombi la kanisa kushiriki kufunganisha ndoa hii. Si jambo ni jambo ambalo adimu mno kwa kweli. Baba Askofu kufunganisha ndoa ya muumini wa kawaida. Tunakushukuru sana baba mno mno mno, wana Mbwaga. Mubarikiwe wote. Jina langu linaitwa Mwinjilisti Gwamaka Dickens Mbwaga. Ninatoka jimbo la Kusini, ushirika wa Chibuli ni wilaya ya Magharibi kwa jimbo lile. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Ninapokuwa kwenye ibada ambayo yupo Askofu Nguvu Mari, huwa naheshimu sana, napenda muda sana. Na mimi huwa napenda sana nikiwa naye kuheshimu muda. Na mimi naomba niongee machache. Unajua kwamba mimi nikianza kuongea ni mpaka kesho. Jina langu ninaitwa Lucas Mbodo, mchungaji wa kanisa la Anglican. Nimefurahi kushiriki pamoja nanyi. Mama hayupo, amepatwa na majukumu kidogo. Ukiniona mimi yupo pia. Bwana awabariki.
Bwana asifiwe. Sio vizuri kusema ametoka Anglikana. Ye mwenyewe ukishasema ametoka Anglikana anakosa cha kusema. Karibu na kufuata.
Bwana pewe sifa. Kwanza bwana harusi na bibi harusi, nawashukuru sana kwa kumheshimu Mungu wenu kwa njia mliotumia. Mungu awabariki. Wakristo wote mliopo hapa, nasema Mungu awabariki. Asante kwa kuhudhuria, asante kwa wachungaji, asante kwa askofu. Mungu awabariki. Jina naitwa Samson Angetile Mwamwimbe, KKKT Namanyere.
Ni watendakazi pamoja nasi, tunashirikiana kama wachungaji wa makanisa ya CCT. Basi nafasi hii pia ni kukaribishe baba.
Mwana kondoo ameshinda. Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Joel Solomon Kalinga, ni mchungaji wa ushirika wa Namanyere kule Nkomoro, lakini hauitwi ushirika wa Nkomoro, unaitwa ushirika wa Namanyere, ndio ushirika mama kanisa la Moravian. Nina mke wangu anaitwa Daina Jumbe Solomon Kalinga. Ndio. Asante, nimefurahi kushiriki ibada hii ya ndoa nzuri, tamu, inayopendeza, ambayo tungetamani tuendelee mpaka jioni. Maana katika hali hii ya uwepo wa namna hii haitakiwi kukatisha katisha, tungeendelea kuwepo tu. Lakini basi tu kwa sababu muda una mipango yake. Nimkaribishe mwenyekiti wangu wa wilaya, yeye atajitambulisha alafu atakuwa naye kusema. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Niliyesimama mbele yenu naitwa Mchungaji Samuel Solome Sinyangwe, mwenyekiti wa wilaya ya Nkasi. Mama yupo, bahati mbaya kidogo amechelewa, alipata shida kidogo, lakini nafikiri ameniahidi saa 5 na yeye tutakuwa naye pamoja kwenye ibada hii. Kwa nafikiri anakuja. Tusipomuona hapa tutamuona kwenye ukumbi pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nichukue nafasi hii kushukuru sana familia ya Mzee Mbwaga.
Upande wa bibi harusi, upande wa baba harusi pia. Kwa sababu hawa wameunganishwa, wamekuwa wanakwenda kuwa mwili mmoja. Mwingine ataitwa upande wa mama, mwingine ataitwa upande wa baba, lakini ni ukoo mmoja. Wanakwenda kutengeneza ukoo mmoja sasa. Sasa pamoja na hayo, ni washukuru hawa ambao kwa kweli kipekee walipotupa mwaliko tuhudhurie sherehe yao, sisi hatukusita. Tumeona tuunge mkono kwenye familia ya Mzee Mbwaga, tuunge familia pia kwa bibi harusi, ili tuonekane na sisi tumo miongoni mwa familia ya watu hawa wawili wote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana leo tuko hapa, tutasherekea, tutakula na kunywa mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Basi mara baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii pia kumuinua makamu mwenyekiti wa jimbo aje atusalimie kama makamu, lakini atapata nafasi pia ya kutambulisha uongozi uliopo mbele yetu. Baba makamu mwenyekiti wa jimbo, karibu kusalimia kanisa. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amani mdogo wangu, una furaha kweli kweli eh? Vigelegele kwa mheshimiwa baba. Mimi niliyesimama hapa ni miongoni mwa wachungaji wanaoweza kusema masaa mengi zaidi, ila sasa natamani leo nichukue muda mfupi ili baba askofu apate kusema sawasawa na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, jina langu naitwa Sajile Filimoni Mwandagasia, miongoni mwa wachungaji wa kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Rukwa, na tumika kwa nafasi ya makamu mwenyekiti jimbo la Rukwa. Asante baba askofu kwa kukubali. Sisi wanafamilia ya Mbwaga ni pamoja na mimi nimesimama hapa, ni wanafamilia ya Mbwaga. Huyu unayemuona hapa bwana harusi, mimi hapa nipo mbele ni kaka yake. Familia mzee Mbwaga ina wachungaji sasa hivi tupo wa kutosha tu, na tunampenda Yesu sawa sawa. Kwa hiyo tuko hapa sisi tunamtazama shemeji yetu yuko hapa vizuri kabisa. Kwa kweli mambo yanapendeza. Asanteni sana. Lakini kwa heshima kubwa baba askofu, furaha niliyo nayo ni kuona umekubali. Baba huyu askofu ndio mwenyekiti wa kanisa la Moravian Tanzania nzima. Kwa nafasi tu ya kuwa kiongozi wa Tanzania nzima, kwa kweli kupata nafasi kuja hapa ni shughuli. Lakini Mungu ametoa kibali. Yaani hata kuwepo hapa tu, kama mchungaji mmoja aliyetangulia amesema, tunaogopa tuseme nini mbele yako.
Maneno ya Mungu yanasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Nirudie mstari, nirudi kwanza pale juu, mstari wa 22. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mme ni kichwa cha mkeo, kama Kristo naye alivyo kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Ukitaka kusoma vizuri maneno hayo unaweza ukasoma mpaka mstari wa 33. Ni habari zinazozungumzwa hapa, lakini nataka kukaza 22 ambapo inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, na enyi wake na enyi waume wapendeni wake zenu. Haleluya. Maneno haya Anapoyasema mtumishi wa Mungu anasema kwa ajili ya uhusiano. Uhusiano baina ya mwanamke na baina ya mwanamume. Mwanamume na mwanamke. Mwanamke hawezi kukutii mwanamume kama hamna mahusiano mazuri. Wala mwanamume hawezi kumpenda mwanamke kama hawana mahusiano mazuri. Kwa hiyo anachotaka kutueleza hapa ni mahusiano. Hebu wote tuseme mahusiano. Mahusiano. Kitu muhimu katika ndoa ni mahusiano. Ukiona mwanamke anamtii mume wake, ujue wana mahusiano mazuri. Ukiona mwanamume anampenda mke wake, ujue wana mahusiano mazuri. Kama hakuna mahusiano mazuri, hakuna upendo, hakuna kutii. Haleluya. Sema mahusiano. Sasa Amani na Rehema, Mungu anachotaka kuwaambia leo ni mahusiano kati ya wewe Amani na wewe Rehema. Amani ulivyozaliwa Rehema hajui. Makuzi aliyokulea mzee Emmanuel na mama Emmanuel Mbwaga, huyu hajui. Wala huyu alikozaliwa na alivyolelewa wewe hujui. Leo ndio mnaanza pamoja. Sasa mimi nawaambia umtii huyu na wewe umpende huyu. Kitu ninachotaka kuwakazia ni mahusiano.
Amina.
Mkihusiana vizuri, wewe ukamuinua Rehema na Rehema akakuinua, mahusiano yenu yakawa mazuri, Rehema atakutii na Rehema Amani atakupenda, kwa sababu mumejenga vizuri uhusiano. Mahusiano wapendwa, ndoa nyingi ziko kwenye shida kwa sababu mwanaume hakuwa mbaya wala mwanamke hakuwa mbaya, isipokuwa namna ya kutengeneza mahusiano wakakosea. Juzi juzi kuna baba mmoja mke wake ameshangaa kabisa. Alishanunua pikipiki, pikipiki inafanya kazi, inaingiza pesa, lakini mke wake hajui. Na alifikiri atatunza siri hiyo sijui mpaka wapi. Lakini juzi pikipiki kagonga mtu, mtu akafa. Ni pikipiki yake. Pikipiki ya nani? Pikipiki ya fulani. Kamuiteni. Mke yuko nyumbani, wanamwambia mume wako yuko ndani. Maana pikipiki yake imefanya nini? Imegonga mtu amekufa, na aliyemgonga yule dereva ameshakimbia. Kwenda kuangalia pikipiki, wanasema ni ya Joel Kalinga. Joel Kalinga yuko wapi? Yuko Namanyere, kamleteni. Maana hawajua aliyekuwa anaendesha. Anayejua aliyekuwa anaendesha ni nani? Joel Kalinga. Sasa Joel Kalinga hajamwambia mke wake kwamba ina pikipiki. Amewekwa ndani. Sasa wakienda kumwambia mke wake kule, bwana, pikipiki yenu imegonga mtu na mtu amekufa, mume wako yuko ndani. Anafanyaje huyu mama? Analia vilio vingapi hapa? Hebu tuseme mahusiano. Kuna watu wanafanya vitu, ana mke wake halali, alifunga ndoa, anaishi naye, lakini ananunua viwanja, ananunua mashamba, anafanya vitu, halafu mwenzake hajui. Sasa unategemea hii ndoa kutakuwa na utii? Unategemea ndoa hii kutakuwa na upendo? Hauwezi kuwa na upendo ndoa ya namna hii. Hongereni akina mama, siku hizi mnachakalika sana. Siku hizi ukimuona mama amevaa gauni lake, usifikiri amevaa gauni tu. Siku hizi wana makaputula fulani marefu mpaka kule. Wana suruali zimefika mpaka kule. Lakini kaputula hizo na suruali hizo zina mifuko mikubwa. Akiuza nyanya anaweka huko.
Akiuza vitunguu anaweka humo, akiuza samaki anaweza humo. Sasa wengine, neno hili mtii mme wako, mpende mke wako, linakosa kwa sababu ya mahusiano. Fedha za mwanamke ni za kwake, ila fedha za mwanaume ni za nani? Zetu. Yeye mwanamke akipata pesa yuko tayari kumsaidia baba yake, yuko tayari kumsaidia mama yake, lakini mwanaume akipata mpaka ombe ruhusa kwa Rehema. Mungu awasaidie. Kuanzia leo cha Amani ni cha nani? Ni cha Rehema. Cha Rehema ni cha nani? Mahusiano. Kama Amani unaomba ruhusa kwa Rehema ili umsaidie mama Mbwaga, vivyo hivyo na Rehema aombe ruhusa kwa Amani amsaidie mama Rehema. Msumeno ule kote kote, kushoto na kulia, msumeno unafanya nini? Mali yetu ni mali yetu, sio mali ya mwanamke, ni mali ya kwake, ila ya mwanaume ndiyo yetu. Vyote ni vyetu. Haleluya. Na bahati nzuri wazazi wote mpo, mjue hayo. Watoto hawa wamekuwa mwili, watakuwa mwili mmoja, na wakisha kuwa mwili mmoja, vitu vyao ni vya pamoja. Wanatakiwa kusaidia upande huu na wanatakiwa kusaidia upande huu, na wote wajue kwamba mimi Rehema na Amani safari hii tunamsaidia fulani fulani fulani. Hayo ndiyo maisha ya ndoa, mahusiano wapendwa. Haleluya. Siku hizi watu wanatembea na nyoka. Kuna watu wanatembea na nyoka, tena kifutu wanamweka mfukoni. Wanachukua wenyewe huyo nyoka wanamweka mfukoni huyo nyoka. Na mimi leo huyo nyoka nimetembea naye. Mnataka niwaonyeshe nyoka? Nyoka anayeuma kifutu, watu wanatembea naye, na mimi leo nimetembea naye. Niwaonyeshe? Muko tayari niwaonyeshe? Hamtakimbia hapa? Haya, ngoja niwaonyeshe nyoka. Nyoka ambayo watu wanatembea naye siku hizi ni huyu hapa. Nyoka huyu kifutu ameuma ndoa nyingi sana huyu. Yaani hii kitu hii inakuwa ni cha kwangu tu hiki. Mke wangu hawezi kushika. Hayo yatakuwa mahusiano. Kama mke wangu hawezi kushika hii simu, unafikiri tutakuwa na mahusiano? Si lazima aanze kuchungulia kuna sumu gani humu. Watu amevaa nani shuka, anaenda kuoga, lakini akikumbuka ameacha simu mezani hapa, anarudi haraka haraka kuja kumuona huyu kifutu, maana ana sumu gani, aende naye, maana anajua humu kuna watu watapiga simu. Wakipiga simu akipokea, mambo yameharibika. Huyu kifutu. Nilikuwa na kesi moja, mama baba alisahau hiyo simu, mama kaikamata kaenda kaificha. Sasa kaja kwa akasema, naomba niitie mume wangu. Niitie mume wako, nina neno. Akaja akasema, baba, huyu mume wangu huyu, hii kitu inatuharibia nyumba yetu. Akasema, unaona, twende hapo kwenye majina yameandikwa boda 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 moja, boda boda mbili, boda boda tatu, boda boda nne, boda boda tano. Akasema haya tupige sasa. Tukaanza boda boda moja, tukapiga twa ko ko ko. Yule alivyoona kule, Sweet wangu baby. Mimi nilifikiri dereva wa bodaboda kanaitikia kasichana kanasema sweet baby. Unasemaje baby? Haya, twende bodaboda namba 2. Bonyeza kuita, honey, honey, umeshindaje honey? Nikasema sasa maana yake hizi bodaboda mpaka 5 ni hawa hawa. Ni hawa hawa. Haya. Ikaja kesi nyingine nayo ya namna hiyo hiyo. Mwanaume kamleta mwanamke. Anamleta kwenye ofisi yangu, tunafanya mjadala. Sema angalia hii simu hii. Ehe. Hapo pameandikwa saluni. Saluni moja, saluni mbili, saluni tatu. Haya tupige. Piga saluni moja. Nilibaba tena linene na sauti. Unasemaje mke wangu mzuri? Mnaona? Ndio maana huyu ni nani? Ni nyoka, ni kifutu. Kwa watu ambao hawajaokoka, hii ni nyoka. Ni kifutu. Inakula ndoa za watu hii. Katika ndoa ambazo nimeshughulika mpaka sasa, hakuna ndoa ambayo haijahusisha simu. Kila ndoa yenye matatizo utaikuta na simu imo ndani yake. Mungu atujalie sisi wa Kristo, sisi wanandoa, namna ya matumizi bora ya simu. Matumizi bora ya simu ni kwa ajili ya maendeleo na manufaa yetu. Wanangu, Mungu awape hekima namna ya matumizi ya simu hizi. Mimi hata kichukua mke wangu akaenda nayo, hakuna atakaye wala hana wasiwasi. Wala mimi hata nikichukua ya mke wangu naenda tu, wala hamna shida. Tunatakiwa tuaminiane katika kila jambo. Haleluya, watu wa Mungu. Mahusiano, ninakuonya Amani, ninakuonya Rehema. Mungu awape mahusiano mema. Mungu akiwapa mahusiano mema, wewe utamtii na wewe utampenda, na ndoa yenu itakuwa yenye baraka na ya mfano katika maisha yenu. Muanze na Kristo na mje mmalize na Kristo. Mungu awabariki sana. Bwana Mungu, kama mmoja wenu au ninyi nyote wawili mwaijua sababu itoshayo kuizuia ndoa yenu, semeni sasa. Wewe bwana harusi, sema maneno haya: natangaza ya kuwa
Natangaza ya kuwa
kweli sijui sababu yoyote
kweli sijui sababu yoyote
iwezayo kunizuia mimi Amani Emmanuel Mbwaga
iwezayo kunizuia mimi Amani Emmanuel Mbwaga
kumuoa
kumwoa
Rehema Musa Misile.
Rehema Misile.
Vigelegele wapendwa. Na wewe Rehema useme maneno haya. Sema, natangaza ya kuwa
Natangaza ya kuwa
kweli sijui sababu yoyote
kweli sijui sababu yoyote
iwezayo kunizuia mimi Rehema Misile
iwezayo kunizuia mimi Rehema Misile
kuolewa na Amani Emmanuel Mbwaga.
kuolewa na Amani Emmanuel Mbwaga.
Vigelegele havitoshi jamani.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote, hehe, kwetu ni kitu.
Mnaopendaga kwenda saa 7 usiku, asubuhi wanashtukia umeshaingia, alafu kisha ingia unaanza kujifunika vitenge. Sasa muone. Haleluya! Ndivyo mtoto unatakiwa uwe, wakufunue mbele za watu. Unajifunika na kujifunua wewe mwenyewe. Rudieni huku wanangu. Mnaona mwenzenu anafunuliwa na mimi namtengeneza vizuri. Kuuliza, unataka kwa moyo wako wote mwanamke huyu awe mke wako? Unakubali kukaa pamoja naye katika ndoa takatifu kwa taratibu kama ilivyoamriwa naye Bwana Mungu mwenyewe? Unakubali kumpenda, kumtuliza na kumheshimu na kumwangalia na kumtunza katika ugonjwa na katika uzima, hata kifo kitakapowatenganisha ninyi? Kama ndivyo, useme ndiyo, haya na yakubali.
Ndiyo, haya nayakubali.
Rehema Misile, ninakuuliza, unataka kwa moyo wako wote mwanaume huyu awe mume wako na unakubali kukaa pamoja naye katika ndoa takatifu kwa taratibu kama ilivyoamriwa na Bwana Mungu mwenyewe? Unakubali kumpenda, kumheshimu, kumtii, kumwangalia, kumfurahisha na kumtunza katika ugonjwa na katika uzima, hata kifo kitakapowatenganisha ninyi wawili? Kama ndivyo, useme ndiyo, haya na yakubali.
Ndiyo, haya nayakubali.
Haya, naomba mlete pete. Naomba Mchungaji Kalinga upite hapa uziombee hizi. Ziko zote mbili. Hebu ziombee.
Naomba tuombee pete hizi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pete hizi zilizoko mikononi mwa mtumishi wako Mchungaji Joel Kalinga ni pete kwa ajili ya wanandoa hawa kama ukumbusho wa ndoa yao wanayofunga leo. Alama hii ni alama ya nje, ili kila mmoja wetu kuanzia leo aone na kutambua ya kwamba hawa walivyovishwa pete hii wamekuwa wanandoa ambao hakuna hata mmoja atakayeingilia ndoa yao, kwamba sasa kila mtu amemfunga mwenziwe, mwanaume amemfunga mwanamke na mwanamke amemfunga mwanaume, na kuweka alama ya pete hizi katika kidole chake ili iwe ukumbusho wa milele. Lakini ndoa halisi iko moyoni mwa kila mmoja, kama Baba Askofu alivyotuelimisha, hasa kuanzia mahusiano. Tunakuomba sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, bariki pete hizi tena uzitakase, Roho wako Mtakatifu akazikalie, zikaheshimiwe na hawa wawili kwanza, na kisha na watu wote watakaowatazama, wakawaogope, wakawaheshimu, wakawanyenyekee, kwamba ni wanandoa, wasiseme maneno maovu juu yao, na hasa wakionyesha pete katika vidole vya mikono yao. Bariki ndoa yao, kakae maishani mwao tangu sasa, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amani Emmanuel Mbwaga, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa, na pete hii iwe alama kwako na kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Sasa sema Rehema Misile,
Rehema Misile,
pokea pete hii
pokea pete hii
iwe ukumbusho na alama ya ahadi yako,
iwe ukumbusho na alama ya ahadi yako,
na mimi kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
na mimi kuwa mwaminifu wa ndoa hii mpaka kufa.
Useme Amani Emmanuel Mbwaga,
Amani Emmanuel Mbwaga,
pokea pete hii
pokea pete hii
iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa yako,
iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa yako,
na mimi kuwa mwaminifu
na mimi kuwa mwaminifu
kwa ndoa hii mpaka kufa.
kwa ndoa hii mpaka kufa.
Vigelegele wapendwa. Mbwaga na Rehema Misile, mmekubali sasa machoni pake Bwana Mungu na mbele ya ushirika huu ya kwamba ndiyo tumaini lenu kuingia katika ndoa takatifu. Kwa sababu hii ninawaunganisha sasa. Nawaunganisha pamoja wewe Amani Emmanuel Mbwaga na wewe Rehema Misile katika ndoa takatifu, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Piga magoti. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Yesu. Amen.
Tunakuomba uitakase na kuibariki ndoa hii, ukae rohoni mwao na katika nyumba yao, uwape riziki yao na uzima kadri wanavyohitaji. Ubariki kazi zao, kimbilio lao liwe kwako. Kama wakikutana na uchungu, wakikutana na taabu, uwape amani ya kweli, wasione mashaka kwa ajili ya upendo wako. Wathibitishie katika neema yako, wasaidiane pamoja kufuata njia yako, na wamalize pamoja haya ambayo umewapa kumaliza hapa duniani, na baadaye wapate kwa rehema yako kurithi uzima wa milele. Amen. Wanapoweka sahihi kwenye cheti cha ndoa, Getsemani na kwaya kuu waimbe wakipokezana. Wakati wote watakuwa wanaweka sahihi kwenye cheti cha ndoa.
Emmanuel Mbwaga, nitakukabidhi shahada hii ya ndoa iwe ushuhuda na alama kwako kwamba Rehema Musa Misile ni mke wako kuanzia sasa mpaka kifo kitakapowatenga ninyi wawili. Na wewe Rehema Musa Misile, ninakukabidhi shahada hii ya ndoa iwe ni ukumbusho na alama kwako kwamba kuanzia leo Amani Emmanuel Mbwaga ni mume wako hadi kifo kitakapowatenga ninyi wawili.
Kwa mheshimu Mungu kuja kumpa hai Manueli na Rehema. Mungu awabariki sana. Muendelee kuonyesha umoja huu na tuwavute vijana waone uzuri wa kufunga ndoa. Ukifanya hivi vijana wanaona uzuri wa kufunga ndoa na ubaya wa kuchukuana tu, kuchukuana tu. Wazazi, asanteni sana. Mungu awabariki. Asante kwa kuwalea vizuri watoto hawa. Haya yote inategemea na malezi yenu. Tunawashukuru, wameoana ni wadogo, tunawaombea wakue na kulelewa na Yesu mwenyewe. Basi ndugu zangu, sasa tumefikia mwisho wa ibada hii, na sasa tuanze maandamano kuelekea huko watakakotuongoza. Karibuni na wimbo unapotoka. Labda kama kuna jambo mchungaji nimesahau. Haya, wimbo wa kutoa maandamano kwenda sasa. Naomba tusimame tumshukuru Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa kutupa furaha katika ushirika wetu. Asante kwa kutupa shangwe kwa ajili ya watoto ambao ulitupa Amani na Rehema. Asante kwa ajili ya wazazi wao. Asante kwa ajili ya ushirika huu. E Mungu, simama na kanisa lako. Wabariki watoto hawa. Ni watoto wadogo. Shetani anapenda kujiinua katika baraka kama hizi, lakini Yesu, uwafunike na damu yako. Neno lako liwe juu yao. Wao peke yao hawawezi. Kila mjaribu anapopeleka ujaribu kwa Rehema, apate nguvu za kushinda majaribu hayo. Shetani anapopeleka majaribu kwa Amani, Bwana Yesu umpe kinga ya kutosha ili kupambana na majaribu ya shetani. Mungu, waishi kwa furaha, waishi kwa amani, wawe na ushindi unaotoka kwako. Tunaziweka mikononi mwako sadaka ambazo wateule wako wamezitoa kwa ajili ya kazi yako. Naomba uzipokee, uzibariki, uzitakase kwa damu ya Yesu Kristo, zipate kufanya kazi katika kanisa lako. Baba, naomba uwabariki wote walionyoosha mikono kukutolea shukrani ya ndoa hii na shukrani kwa ajili ya ujenzi wa kanisa kule Urumi. Asante Mungu kwa sababu utasimama na kanisa lako. Asante Mungu kwa sababu utazipokea sadaka hizi ziendelee kufanya kazi katika kanisa lako, na umewabariki wote waliokutolea. Naomba nikishukuru katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, uliyetufundisha kuomba hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana tu Katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu Baba na mwana wake Yesu Kristo. Na baraka ya Mungu Mwenyezi Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe nanyi na ikae nanyi daima, katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Tunaelekea nyumbani kwa Mzee Mbwaga.
Umenitoa mbali kusikojulikana, kwa neema yako isiyosemekana. Umenitoa kule kusikojulikana, kwa upendo wako usiosemekana. Ni muujiza nikufika hapa, ni muujiza mikuwa hai, ni muujiza kupendwa na wewe Yesu, ni muujiza kusimama tena. Si kwamba mimi nimetenda wema sana, si kwamba mimi ni mtakatifu sana, si kwamba mimi ni mnyenyekevu sana, si kwamba mimi niko sawa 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 sana, ila ni neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema, neema yako Baba, neema yako Bwana, ayelelelelelele, neema yako, neema yako Bwana. Duniani nimekutana na mengi, tabu na misukosuko, kuishiwa na kuchoka. Duniani nimepambana na vingi, kutengwa na kukataliwa, Mimi ninaona ajabu hukuniacha nilivyo. Oh, ajabu hukunipungukia Yesu. Si kwamba mimi nimetenda wema sana, si kwamba mimi ni mtakatifu sana, si kwamba mimi ni mnyenyekevu sana, si kwamba mimi niko sawa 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 sana, ila ni neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Baba, neema yako, neema yako, neema yako ni muujiza, ni muujiza. Yesu unaniwazia mema, mazuri unanitendea, ni muujiza, ni muujiza. Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, umenibariki. Only you, only you, El Shaddai. Oh yeah, Adonai, only you Jesus. Niwe unanitosha mimi, niwe unanifaa daima, only you. Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana hupima mioyo. Mawazo tuliyo
Msogee kuja, naomba mkae kulia kwangu huko wachungaji na baba askofu tafadhali.
Umebadilika, amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba,
Wazazi wa bwana harusi tukajipange pale sasa. Wazazi wa bwana harusi.
amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba. Jana nilikimbiwa, amenitengeneza huyu baba,
Asante sana. Wazazi wa bwana harusi tafadhali. DJ wape wimbo ule wa kinya. Nikiona uchezi na kutaja jina kwamba wewe fulani uchezi, utaingia mkae kushoto. Wazazi wa bibi harusi mjiandae, utawaandalia wimbo wote wa Kigogo hawa. Wazazi wa bibi harusi, ila msiwe wengi sana, vitu havitatosha. Unatuandalia na wimbo wote wa Kigogo huko waingie.
Tujiandae, mameti tujiandae.
Ukosefu ni mbaya sana. Umaskini haufai katika jamii.
Asante sana. Basi maharusi na mameti, kama vile mna nani? Kuna wengine mmenunua tadhani mmebeba nani?
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Ilondoloze, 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 zungangishilana. Ilondoloze, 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 zungangishilana.
Ye mameti tafadhali. Nitawaambia mkaanze upya.
Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami.
Jamani, makofi na vigeregere basi. Safi kabisa.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami.
Asante. Ni watoto mtaenda kwenye kochi lile pale. Alafu maharusi wetu mtanyosha mstari mara moja hapa hivi. Mwingine atakaa pale watoto, mwingine atakaa pale hivi. Mkae mstari mmoja, mnanyosha mstari mmoja hapo. Ehe. Sasa chezeni hiyo kwaito basi. Mbona sasa mjaitendea haki jamani? Twende hiyo. Twende. Twende. Alafu tunaenda tena. Twende tena hiyo. Twende. Twende. Tunaenda hiyo moja. Mbili, tunabetua twende. Hiyo. Safi kabisa. Twende tena. Safi kabisa. Hiyo haijatokea kwa mzee Mbwaga hapa. Ndio inatokea leo hii namna hii. Asante sana DJ. Mara zote tunasikia wajana tangu asubuhi, kwa hiyo kidogo kuwaifikisha sana watachoka. Naomba tukae nyinyi msimame hapo. Jamani, makofi na vigeregere kabisa kabisa.
Kwa ajili ya shughuli ya leo. Ninaomba tuketi. Bibi hapa alikuwa amekosa kiti kidogo. Jamani, makofi na vigelegele kwa ajili ya Amani na Rehema kama sijakosea. Si ndio Rehema eti? Jamani, makofi na vigelegele kwa ajili ya Rehema. Wanyakyusa Wasafa mnaniangusha leo. Alafu mimi najua ama mnajifanya mchekicheka sababu wachungaji wapo. Tukienda kule baadaye kule mimi nawaona tu. Haya, ongezea makofi na vigelegele basi kwa ajili ya sherehe ya leo. Piga makofi na vigelegele tena kwa ajili yao. Kama haujachukia ongezea makofi na vigelegele kwa ajili ya sherehe ya Amani na Rehema. Ndugu yetu Amani hapa amefanya kazi kubwa sana kumtoa mtu makao makuu ya nchi. Halafu na Bwana Amani, hebu tuambie siri ya mafanikio yako. Mfanikiwaje kutoa mtu kule mpaka huko? Japo kidogo tu.
Ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu.
Aisee, hongera sana. Unajua kwenye safari kutoswa kubwa mpaka amefikia hapa. Amepambana, ongezea makofi na vigelegele. Haya. Brother, hivi ni ndoa ya ngapi kusimamia?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Basi Mungu akupe neema ya kusimamia 7, 8, 10, 15. Ongezea makofi na vigelegele. Unajua kuna watu hapa wamefunga ndoa mwaka 1971 lakini hawajaibahatika kusimamia hata moja. Ukiwa umepata bwana, ujue nyota yako inang'aa. Jamani, makofi kwa ajili ya afande hapa, kwa ajili yake amefanya kazi nzuri sana. Madam, good afternoon. Unajisikiaje kusimamia ndoa ya leo? Umejipangeje kulea kidogo ama harusi wetu? Anasema kwa msaada wa Bwana ataweza. Mpo tayari kuna nini kusimamia nyingine labda? Jamani, anasema wale ambao mnatarajia kufunga ndoa, Kalambile hapa yupo tayari na madamu hapa. Jamani, mnawakaribisha tena, mtawapa nyingine nyingine wasimamie. Kwani nyinyi mnawaonaje? Wamependeza hawajapendeza? Wamependeza hawajapendeza? Basi fanya hivi, ng'ara namna hii basi, kama wamependeza pendeza kabisa kabisa. Asante, mimi nisipoteze muda sana, naombeni tu DJ wape muziki wakapumzike kwenye viti pale, alafu tuendelee na utaratibu mwingine. Wape mtakuwa mnaenda kukaa kwenye viti pale hivyo hivyo kama mlivyokaa. Maharusi mtakaa kochi la katikati pale, mmoja pale mmoja hapa. Naona mpangilio wetu hapa. Remeta hapo angetangulia bwana harusi kama sikosei. Atangulie bwana harusi hapo. Utatuvumilia kwa leo, mkao wetu haujakaa vizuri hapo. Lakini nilikuwa napenda bibi harusi ungekaa hapa hivi ili brother hapa akae pale na bwana harusi na wewe ukae hapa hivi. Itakuwa safi zaidi. Bibi harusi uketi hapa hivi. Hapa hivi. Na bwana harusi tajisogeza kidogo hapa. Nadhani mkikaa hivyo itakuwa na afya zaidi. Namna jamani, ongezea makofi kwa ajili yao, naombeni mkae. Asante sana, asante sana. Basi bila kupoteza muda ninaomba nimwinue mwenyekiti wetu wa wilaya atafungulia sherehe kwa maombi. Karibu mwenyekiti.
Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu ambaye umeonekana tangu asubuhi mpaka majira haya, e Bwana, tumeiona siku hii ya leo ni ya baraka kwetu. Siku ya leo tumeiona, e Mungu, ni ya mafanikio makubwa. Asante kwa ajili ya kukusanyika katika eneo hili, e Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Mahali hapa, e Bwana, kuna tukio muhimu ambalo ulikuwa umeliandaa muda mrefu, kwamba ipo siku moja dada yule na kaka yule na watoto na wazee tutakusanyika mahali hapa, e Bwana. Na sasa tukuhitaji Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ushiriki nasi katika tendo kubwa hili, e Bwana, tendo la utakatifu kabisa machoni petu na machoni pako, e Bwana, ambapo ndugu hawa na jamaa hawa wameungana pamoja, e Bwana, nasi tunakuwa kama mashuhuda wa kushuhudia tukio hili. Tuombe Mungu wetu katika viwanja hivi, e Bwana, utubariki sisi sote, anza nasi umalize pamoja nasi, Bariki kila chochote kilichopo mbele yetu e Bwana. Vipo vinywaji, yapo maji, vipo vyakula mbalimbali e Bwana, lakini kuna matukio makubwa yanayotendeka mahali hapa e Bwana, ukayapate kuyabariki, ukayatakase. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunaomba tuifungue sherehe hii e Bwana, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Asante sana, makofi na vigelegele kwa ajili ya baba mchungaji, kwa ajili ya ufunguzi wa hii sherehe. Hatupendi tukae sana mahali hapa ili tujiandae kwa mambo mengine baadaye. Nitumie nafasi hii sasa kumwinua bwana harusi uweze kufanya utambulisho wa ndugu zako walioko mahali hapa. Karibu bwana harusi, tambulishe ndugu zako waliopo hapa. Usimame tu hapo hapo.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Asante. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia siku hii ya leo. Basi niende moja kwa moja kama walivyosema kwa ajili ya utambulisho. Napenda mbele yenu nimtambulishe mke wangu kipenzi Rehema Misile kutoka Dodoma. Karibu waweze kuona.
Kama hauna wivu ongezea vigelegele tena basi.
Asante, huyu ndio mke wangu wa maisha. Mtu wa pili napenda nimtambulishe mama yangu mzazi. Naomba popote pale alipo awapungie mkono na
Tafadhali tukumbuke kuacha njia hapa. Tukumbuke kuacha njia. Na afu turudishe nyuma viti kidogo, viti tuvirudishe nyuma kidogo. Alafu tuache njia. Naomba tukumbuke kuacha barabara hapa.
kwanza niombe kitu kimoja kabla sijaendelea na utambulisho. Naomba wote tuweze kusimama kwa dakika moja kwa ajili ya kuweza kumkumbuka baba yangu mzazi. Tuweze kumwombea kwa Mwenyezi Mungu kwa dakika moja, kisha tutaendelea na utambulisho. Amen.
Amen.
Apumzike kwa amani.
Amen.
Sasa nitaendelea na utambulisho. Nisema napenda kumtambulisha mbele yenu mama yangu mzazi. Mama yangu kipenzi, naomba usimame uwapungie mkono. Pia napenda kumtambulisha kwenu kaka yangu na ambaye amekuwa pia ni msaidizi wangu kwa siku ya leo, kaka yangu Lieutenant Isa Patson Mwakalambo, karibu sana. Yeye nadhani yeye atamtambulisha na mke wake, kwa hiyo naomba nimwachie ajitambulishe vizuri na amtambulishe mke wake kabla sijaendelea. Then nitaendelea na utambulisho mwingine. Asante.
Kwa majina, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Luteni Isa Mwakalambo, ni mkazi wa Namanyere, lakini kikazi niko Songwe, huko Songwe ambayo sasa hivi zamani nilikuwa Mbeya. Naomba nimtambulishe mke wangu mpenzi, asimame mmuone. Anaitwa Lenganji Simpito, tuko naye kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu ametujalia. Asante sana.
Asante sana Luten.
Nashukuru sana. Sasa pia mbele yenu naomba niwatambulishe kwenu Baba Askofu Mchungaji Nguvumali ambaye pia niweze kusema ni mzazi wangu. Naomba niseme dakika moja kabla hujasimama. Labda wengi wanaweza wakashangaa ni kwa jinsi gani watu tumeweza kupata bahati kama hii. Kwanza niweze kumshukuru Mungu sana kwa tendo hili. Ni bahati ya pekee ambayo sijui haijawahi tokea pengine hata kwa watu wengine kwa maisha yao, ndoa kuja kufungwa na askofu mkuu. Kwa hiyo kwa hili mimi namshukuru Mungu sana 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 sana, na namuona kweli Mungu ana makusudi nami katika maisha yangu, na naomba Mungu anisaidie ndoa yangu ikaendelee kuwa vyema kama alivyoibariki Baba Askofu.
Na niwaibie tu siri moja. Hata baada ya kuzaliwa, mtu aliyenipatisha ubatizo ni Baba Askofu mchungaji, Baba Askofu Nguvumali, kipindi hicho akiwa ni mchungaji wa kanisa la Moravian lile ambalo limeanzishwa kule Nkomolo miaka hiyo aliyoanzisha. Kwa hiyo ubatizo wangu yeye ndo aliyenibatiza kwa maji pale, alinibatiza kanisani. Kwa hiyo ni bahati ya pekee kuona mtu aliyenibatiza leo tena anakuja kutengeneza historia nyingine katika maisha yangu kwa kuweza kuongoza ibada ya ndoa kwangu. Kwa kweli namshukuru Mungu na namshangaa Mungu sana kwa hili.
Amen.
Nikushukuru sana Baba Askofu. Mungu akubariki sana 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 sana. Yaani hatuna la kusema, lakini naamini Mungu wetu ni mkuu. Tutaendelea kukuombea na kubariki kwa rehema zako zote hizo. Basi naomba tu kwa kuwa yeye yuko hapa mwenyewe, basi aweze kuwasalimia wenyewe, afu kisha ataendelea na utambulisho mwingine. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Na wasalimu nyote katika jina.
Nakushukuru sana kwa hilo na Mungu aendelee kubariki sana. Yaani kingine tu kimoja pia, hata katika historia ya elimu yangu. Nakumbuka naenda kuanza kidato cha tano, ndio mtu aliye nibeba kutoka hapa kunitafutia hata shule pamoja na kusaidiana na kakaangu wengine kule Mbeya wakati naenda kuanza advance. Kwa hiyo hadi tumeondoka naye, yani ile point naenda kuanza kidato cha tano tumetoka naye na gari yake hapa, kipindi hicho akiwa katibu mkuu wa kanisa la Moravian Tanzania. Nimefikia kwake, nimelala kwake mpaka naenda kuanza kidato changu cha tano pale natokea kwake. Kwa hiyo ndo uone jinsi Mungu alivyo mkuu kupitia kwake. Mungu ambariki sana.
Amen.
Aya, asante. Mwingine napenda nimtambulishe kwenu kaka yangu na pia ambaye ni mchungaji pia. Sasa naomba hapa yeye atawatambulisha na wachungaji wengine ili isije ikakosea itifaki. Kwa hiyo namuomba kaka yangu Asajile Mwandagasia aweze kujitambulisha yeye na aweze kutambulisha kwa ujumla wachungaji wengine waliopo ili tuende kwenda. Karibu kaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya, pia nirudi kwa ndugu zangu wengine. Ninaomba baba zangu wadogo na wageni wengine walioambatana nao kutoka Mbeya, naomba wasimame waweze kuwasalimia. Asante sana. Hapo kuna baba zangu, kuna kaka yangu, huyu ni kaka yangu anaitwa Lenatus Mwalukasa, lakini pia kuna baba zangu wengine hawa hapa ambao wanatoka nyumbani kabisa kule Tukuyu. Kwa hiyo kulingana na muda ni mchache, naomba tu wameshawapungia mkono. Asante sana. Napenda niwatambulishe kwenu pia kaka zangu na wadogo zangu, kama wapo popote walipo wasimame wapungie mkono. Naona wako kusimamia majukumu mengine, lakini na kaka yetu ambaye anaitwa Anosisie na mdogo wangu mwingine wa kiume Aliko, wengi mtakuwa mnamfahamu. Haya, ninaomba dada zangu wote popote pale walipo wasimame na waweze kuwapungia mikono. Dada zangu wote simame. Asante sana. Naomba pia nimtambulishe bibi yangu kipenzi ambaye ni mama yake na mama hapa. Kwa hiyo mnaweza mkamuona Mungu alivyompendelea, anaendelea kumpa nguvu. Hebu naomba bibi simama uweze kuwasalimia. Aya, pia naomba niwatambulishe pia wageni wengine ambao wamekuja kutoka Mbeya, ndugu zetu wote ambao wamekuja kutoka Mbeya. Kama sijakutambulisha naomba usimame. Ambao mmetoka Mbeya na maeneo mengine yote ambao mmekuja kwa ajili yangu, naomba msimame pia. Asante, wako kule nyuma wengi wa kutosha, wametoka Sumbawanga, Mbeya na mikoa mingine huko. Wamekuja kuungana nasi. Tunawashukuru sana. Lakini pia niweze kuwatambulisha kwenu kwaya kama zipo, kwaya za kanisa la Moravian ambazo zimetuhudumia kule. Tunawashukuru sana. Yaani tunaomba popote mlipo mtupungie mikono.
Nashukuru sana. Haya, naomba pia niwatambue ndugu, jamaa, marafiki na wengine tuliosoma nao, wengine ambao tunafanya nao kazi. Kwa ujumla wenu popote pale mlipo, naomba mtupungie mkono. Asante, naona wengi hapo. Mwisho kabisa niweze kuwatambulisha kwenu majirani na yeyote yule ambaye sijaweza kumgusa kwa namna moja au nyingine kulingana na muda. Naomba popote pale wote muweze kupunga mkono na tuwaone. Asante sana, Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Asanteni sana kwa kuja. Asante.
Asante sana. Bibi harusi, naomba usimame, ongezea makofi na vigelegele. Bibi harusi, bomba si bomba. Bomba si bomba. Asante sana. Kama wapo wengine Dodoma atatuambia, kama wapo tuende tukawachukue tuwalete, Luka atatuambia. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya tukio la leo ametuwezesha. Kwanza kabisa napenda nimtambulishe mume wangu kipenzi. Huyu ndiye mume wangu wa maisha.
Amen.
Pia napenda niwatambulishe wazazi wangu, baba pamoja na mama. Popote walipo wasimame watupungie mikono.
Jamani, ongezeni makofi na vigelegele.
Pia nimtambulishe kwenu mama wangu mkubwa, popote alipo asimame atupungie mkono. Pia nimtambulishe mjomba wangu, popote alipo asimame atupungie mkono. Asanteni.
Asante, ongezea makofi na vigelegele kwa ajili yao. Asante. Hao ni NATC wanaingia kwa ajili ya maharusi. Mama ukakae kule hivi. Getsemane mwe mnajipanga hapo. Wenye zawadi kwa ajili ya mama msilete. Msilete, nitawaita kwa muda wenu. Hizi ni zawadi kwa ajili ya maharusi tu.
Wako wapi waliokudhalilisha na waseme ziko wapi siku ulizojificha kwa fedhea? Kuna jambo Mungu haliwezi, ninajua sila zonigonga butu, ulijua nitakufa, bado ninaishi.
Zawadi kutoka kanisa la Moravian.
Utamu wa Yesu we, usione nina raha, nimeonja utamu wa Yesu we.
Wale wenye zawadi kwa ajili ya mama msubiri, nitawaita. Nataka zawadi kwa ajili ya maharusi kwanza.
Utamu we, nimeonja utamu we, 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 utamu wa Yesu we,
Hawa ni baraza la kanisa Moravian Majengo. Ninaomba watu wengine ambao sasa tuna zawadi kwa ajili ya maharusi tujipange pale.
Wale ambao tuna
Ati musungu ae ae wakwashonongomayo tetumfwefye polisi atyalibikapo kibombo ae ae wakwashonongomayo aya mashopu bakwatashanya papene banonka taumuna fene
asante sana kina mama wa jikoni hao.
Omwafya obututu mwalifula mu kyalo kyesu kya Zambia bano tabafaya banabo kubakila kanonga ebumunabo abakira okuteyapula batira balipande ati muziki yako yambeka sana ayuzinga makwalo nangutulanga ati Zambia is a Christian nation. Abengita bachetegera mwabulilesa
Kipundu Kala. Napenda kuwashukuru familia ya bwana harusi, bwana mdogo mpendwa Amani Mbwaga kwa kufanikisha sherehe yetu hii ya ndoa ya leo. Vile vile napenda kuwashukuru sana familia ya bibi harusi Semeki mpendwa Rehema Musa kwa kufanikisha sherehe yetu hii ya ndoa ya leo kwa shangwe kubwa na furaha na vigelegele. Karibuni sana na Mungu awabariki. Asante sana. Ameenda kisomi, yani hotuba imeandikwa short and clear. Asante sana. Asante sana. Aya, asante sana. Mpatie wimbo anapoondoka basi atoke nao.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe.
Asante sana.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaweza. Unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Yawe.
Kutupatia. Rudi kwenye nafasi zenu. Hizi zawadi mzihifadhi vizuri, kama mnazificha kule mzihifadhi kule zawadi za mama.
Hakuna Mungu kama wewe Jala. Hakuna Mungu kama wewe Nguluvi. Wa baraka.
Asante sana, asante sana DJ. Jamaa, asante sana. Mungu awabariki sana mliotoa zawadi, mjipongeze kwa makofi ya kutosha. Wafipa wanasema asante Kalesa. Sisi Wanyakyusa tunasema ndaga, Wabena tunasema tuhungise hilo. Asante sana. Basi kwa nafasi hii naomba nimwinue Pastor Sikombe umshukuru Mungu na kuzibariki hizi zawadi hapa hapa. Karibu baba.
Basi tuombe. Mungu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, kwa ajili ya yote ambayo umetutendea, mkono wako wenye nguvu haujatupungukia.
Ndiye Mungu uliyesimama pamoja nasi katikati ya ibada. Ninakushukuru kwa kuwa umekuwepo mahali hapa tangu tumekanyaga viwanja vya mahali hapa, tumeziona baraka za kwako zikimiminika. Asante kwa ajili ya Amani na mke wa kwake Rehema. Asante kwa ajili ya wazazi wao. Asante kwa ajili ya wapendwa wote bila kujali madhehebu yao, makabila yao, walioshiriki kwenye tendo hili. Asante kwa ajili ya sadaka ambazo wamekutolea. Mungu wa neema, nauliza baraka na neema kwa ajili yao, rehema zisipungue juu yao. Asante kwa ajili ya yote yaliyotendeka. Ninakabidhi sadaka ambazo wamekutolea e Bwana, natamani zifanyike baraka hata wanapoondoka mahali hapa. Ninaombea neema ya kuwawezesha juu ya shughuli za kwao. Asante kwa ajili ya waliosimamia ibada hii, MC ambaye ametumika e Bwana kwa zamu yake, wingu lako likamfunike. Asante kwa ajili ya yote yaliyotendeka mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ninaomba na kuamini, amen.
Asante, makofi na vigelegele kwa ajili ya baraka ya zawadi. Wewe uliyetoa, Mungu ameshakubariki ukazidishiwe maradufu. Amina. Kamati ya jikoni, naombeni utaratibu tafadhali wa namna ya kupata chakula. Kiongozi wa jikoni basi uje mara moja, naombeni mketi.
Pamoja na wachungaji wetu, pamoja na wakwe zetu, basi wataingia hapa sebuleni wapate kushiriki chakula wote kwa pamoja. Basi watu wengine wote pamoja na kwaya zetu, ni waombe, tutapanga mstari hapo tupate chakula, kwaya zetu zikiwa zikituongoza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutatanguliwa na wazazi wa bwana harusi, tutafuatiwa na kwaya zetu, ndipo watu wengine tutafuata kwa nyuma. Tusipushe chakula kingi sana jamani, hamna mtu atakayerudi bila kula. Naomba tuwe wapole. Asante, karibuni.
Hujasema MC ataenda kula wapi?